Ya, karibuni kwenye tutorial na za elipiano. Leo nitaonyesha jinsi gani unaweza ukafanya tagline. Kuna mtu ameniuliza, mmoja wa subscribers wangu. Kwa hiyo haitakuwa tutorial ndefu, lakini nitaonyesha jinsi gani ya kufanya njia mbalimbali za kuweza kufanya hiyo tagline yako. Kwa hiyo tunaweza nikarekodi hapa sauti yangu. Elipiano on this one. Yeah, kama hivyo.
Elipiano on this one.
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukarekodi kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kufanya tagline. Kwa hiyo mfano kama hii unaweza tukaitumia tukafanya starter effect. Kwa hiyo kwenye ile A unaweza ukakata kipande kama hiki, unakiduplicate, then unaweza ukakata vitatu, alafu inakuwa kitu kama hivi.
Elipiano on this one.
Unaona? Lakini ukiwa hutaki zisikike, unaweza ukazipunguza kidogo hizi za mwanzo zikawa karibu zaidi, kwa fade in na fade out, ili usipate shida ya popping kama hivi. Then start a
Elipiano on this one.
Yeah, unakuwa tayari umeshapata starter effect. Lakini pia hii unaweza ukaifanya kwenye group hiyo kitu unachokifanya, ukashika command shift D kwenye keyboard yako ukapata kitu kama hiki, inakuletea summing stacks una create.
Elipiano on this one.
Kwa hiyo kwenye group kama hivi unaweza ukaweka labda hata EQ kama unataka labda iwe sauti yako isiwe na bass, iwe ya juu tu, maana nyingi zinafanywa hivyo.
Elipiano on this one. Elipiano on this one. Elipiano on this one.
Yeah, inaweza ikawa hivyo, lakini pia ukaweka effect kama flanger, wengine wanaekaga kwenye hizo tagline, mfano fulani.
Elipiano on this one. Elipiano on this one. Elipiano on this one.
Unaweza ukapunguza mix.
Elipiano on this one.
So mwingine anaweza kufanya hivyo, alafu pia unaweza ukaweka effect labda ile delay, ukafanya automation. Kwa hiyo unaenda una add delay, mfano hii mono delay, then unabonyeza A kwenye keyboard yako inakuletea hii automation. So unakwenda kwenye automation, unakwenda kwenye delay, then una automate wet signal. Unaona? Sababu hii ndio inaleta effect mara nyingi. So una automate this. Kwa unakwenda hapa kulikoandikwa volume, then unakwenda chini kabisa kwenye tape delay ambayo ndio hii hapa. Yeah, unakwenda hapa, wewe unacho automate ni wet signal. Yeah, kwa hiyo hapa iko 0, lakini uki double click kwa unaweza uka automate labda kile kipande cha mwisho tu ndio kiwe na delay. Yeah, labda iwe robo kama hivyo, then bonyeza A kwenye keyboard yako na rudi normal, then utasikia kama hivi.
Elipiano on this one.
Unaona? Kwa hiyo hii unaweza ukaiachia tu iwe ndefu ili tail isikate.
Elipiano on this one. Elipiano on this one.
Ila trick nyingine unaweza ukafanya zile vocals zinazoonekana kama zina high frequency nyingi. Sasa hapa natakiwa uwe na plugin za wave. Sijaonesha processing yoyote kwa sababu sio kitu cha muhimu, naonesha tu jinsi gani unavyoweza ukafanya hizi simple tagline. Mfano kama hapo naweza tukatumia cell A to A kucompress hiyo vocal ili isikike vizuri, ila sikuhitaji kufanya haya yote.
Elipiano on this one. Elipiano on this one.
Elipiano on this one. Elipiano on this one.
Kama hivi.
Elipiano on this one.
Sawa, naweza nikatoa flanger kwenye group langu,
Elipiano on this one.
alafu nikajaribu kuongeza hii
Elipiano on this one. Elipiano on this one.
nikaongeza hii low cut ili kupata sauti nyepesi. Alafu baada ya compressor hapa nikaweka CLA vocal. CLA vocal nikaweka iwe very wide. Hizi effect zingine zote nikazi remove. Unaweza uka remove kwa kushusha chini au kwa kupeleka juu zikawa gray kama hivi. Alafu unaweza tukatumia hii kwa kushusha base iwe hamna, alafu hii unaweka kwenye roof.
Elipiano on this one. Elipiano on this one. Elipiano on this one. Elipiano on this one.
Alafu unaweza ukatumia hata reverb pia hii hapa.
Elipiano on this one. Elipiano on this one. Elipiano on this one. Elipiano on this one.
Yeah, kitu kama hiko. Au pia tunaweza tukafanya
Elipiano on this one.
reverse reverb. Hiyo trick ni nzuri sana. Kwa hiyo hapa naweza nikaacha tu compressor.
Elipiano, Elipiano on this one. Elipiano on this one. Elipiano, Elipiano on this one. Elipiano on this one.
Alafu nikaweka reverb. Unatafuta reverb, unaweka reverb yenye ambayo ina tail kubwa.
Elipiano on this one. Elipiano.
Kama hapa nadhani ya all itakuwa nzuri zaidi.
Elipiano on this one.
Yeah, ukishafanya hivi una bounce in place, unabonyeza Control B kwenye keyboard yako kama hivyo.
Elipiano on this one.
Kwa hiyo hii
Elipiano on this one.
inakuwa na hiyo tail. Kwa hiyo unaenda huku juu kwenye information hapa, then unakwenda kwenye more, unakwenda kwenye reverse, una reverse. Kwa hiyo unachofanya una reverse mpaka pale unaposikia maneno yanaanza kuongea, then unaweka ile original. Kama hivi. Yeah. Lakini hii pia unakumbuka kutoa ile reverb ulioweka nyingi.
Elipiano on this one. Elipiano on this one.
Labda unataka hii maybe iende kushoto na kulia, unaweza ukatumia kwenye modulation, then unaenda kwenye
Elipiano on this one. Elipiano on this one. Elipiano on this one.
tremolo. Yeah. Yeah, kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo tu. Kwa hiyo unaweza ukaweka labda iwe wide pia zaidi.
Elipiano on this one.
Kwa hiyo unaweza ukatumia labda S1.
Elipiano on this one.
Ukafanya kitu kama hiko. Yeah. Kwa hiyo vitu kama hivyo tu, ni simple.
Elipiano on this one.
Yeah, nadhani kwa leo hii inatosha. Asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini nadhani tagline ni rahisi kama hivyo tu.
Elipiano on this one.
Ni ujanja ujanja tu. Sometimes labda unataka visikike vitu kama robot, kwa hiyo labda mfano kama hii unataka iwe kama robot, baada ya kuigo hivyo, inaweza nikaonyesha. Lakini sasa sijua kama watu wengi wanatumia Waves, but kwenye Wave kuna kitu kinaitwa Mondo, kinaitwa Morpholder. Yeah. Yeah. Hii unaweza ukatumia, unaweza ukaitumia hii, ina vitu vingi sana. Umeona kama hivyo inaimba.
Yeah. Kwa hiyo ni kama hivyo tu. Asante kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine. Mimi ni Elipiano, karibuni sana.